Ya jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Binafsi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza kikundi ama huduma ya manabii na mitume kuweza kunialika kuja kufundisha neno ya Mungu. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Jina langu naitwa Dr. Frank Byelapo. Sorry baba. Sorry. Ambia wale wako karibu. Jina naitwa Dr. Frank. Nampenda Yesu, ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Nina mke mmoja na watoto 4, lakini ningependa mahali mke wangu yuko asimame awapungie. Na mwanamke mrembo kwa sura na tabia, lakini safari zetu hazitawasaidia, lakini ni maneno ya Mungu itawasaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilipoalikwa waliniambia wanataka uamsho kwa watumishi, na nikaanza kujiuliza nini na nini inaweza kusababisha uamsho utokee. Na andiko nataka kuchukua, kuna wengine wamewahi kusikia, lakini naweza kusoma andiko moja nikaifundisha kwa mifumo 20, na ni andiko moja. Sasa andiko nataka kuchukua hapa, nataka kuongelea nguvu ya wasionekana. Nisikilize. Vitu vyote tunaona na vyenyewe vinaonekana na visionekana viliumbwa na watu 5 wasionekana. Sasa kwa hivyo nataka kuongelea nguvu ya wale watu wasionekana, kazi yao, vile wanafanya kazi na nini na nini tunahitaji kuiga kwa watu kusudi tupate kuona katika maisha yetu ya utumishi mafanikio na maendeleo. Bila watu 5 nakwambia hatuwezi enda mahali popote. Basi chukua Biblia yako takatifu. Ni mafundisho, si mahubiri, unisikilize. Katika mafundisho zingatia mambo hii. Uwe na Biblia yako, mahali pa kuandika, kalamu yako, lakini mahali utakuwa na maswali. Nikishamaliza kufundisha utauliza. Utaniambia, "Doctor, uliongea hivi na hivi, sikuelewa." Mahubiri mtu hana haki ya kuuliza, lakini mafundisho mtu ana haki ya kuuliza mahali ya kufanya nini hakuelewa. Sasa mimi si mhubiri, mimi ni mwalimu. Chukua andiko yako, tunaenda kuchukua andiko yenyewe. Wengine walishasikia sasa, dokta kwa nini anachukua andiko? Lakini sifundishe kwa hiyo mfumo nafikiria. Kwa sababu ni mara ya kwanza sitachukua andiko ya pili. Nachukua kitabu ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza
Mtanisamea, yeye ananijua mimi napofundisha. Mungu alinikataza nisiwe na Biblia, nisiwe na kitu chochote. Mungu alisema nataka uwe kinywa yangu, na kwa sababu yeye amefuata mahali nafundisha, mimi nataja andiko, yeye anasoma. Kwa hiyo soma. Na neno ya Mungu tunaisoma tukiwa wima.
inasema
Na nisikilize kidogo. Mungu ana jina 32, lakini jina kubwa ya Mungu kupita jina yote, kitabu ya Yohana 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo hata haikuwa Mungu, ilikuwa neno, na kisha neno pamoja na nani? Na Mungu, na kisha neno akawa nani? Kwa hiyo jina kubwa ya Mungu kupita jina yote ni neno, na moja ya jina ya Mungu pia ni mfalme. Tukineemika rais aingie hapa, hakuna mtu ataambiwa asimame. Sisi wote tunafanya nini? Sasa neno ya Mungu ni Mungu mwenyewe, hatuhitaji kuisoma na tukizarau tunakaa chini, uwepo na nguvu za Mungu. Basi soma Mwanzo 1:1-2.
Anasema Mwanzo 1:1-2, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kaa chini. Nasema nataka kuongelea nguvu ya wasionekana. Mara mingi tunakosa kufanikiwa na kwenda mbali kwa sababu tunategemea watu na vitu vinaonekana. Unasikiliza? Biblia inasema hapo mwanzo. Na Biblia inapoongelea mwanzo haiongelee mwanzo wa Mungu. Mungu tunayemuomba, Mungu tunayemwabudu na Mungu tunayemtumikia hana mwanzo na hana nini mwisho. Lakini Biblia inaposema mwanzo inaongelea mwanzo wa uumbaji wa nani? Wa Mungu, wakati Mungu alitaka kuanza kuumba. Lakini huyu Mungu tunayemuomba, Mungu tunayemwabudu na Mungu tunayemtumikia, tia sauti ya kawaida baba. Mungu tunayemtumikia yeye hana mwanzo, hana mwisho. Lakini kabla Mungu hajaanza kuumba kila kitu kinaonekana na sionekana, Biblia inasema hii mbingu na nchi yote ilikuwa inashikana, ilikuwa kitu moja, na yote ilikuwa maji. Na Biblia inasema na Roho wa Bwana alikuwa anatulia juu ya kilindi ya nini? Ya maji. Ni kama Roho wa Mungu ilikuwa kama vile kuku ametega mayai kisha anafanya nini? Anaifunika yote. Na maono lazima uilalie. Kuku atoto atege yai leo na izae mtoto kesho. Na Mungu alikuwa na vision. Mtu wa kwanza kuwa na maono ni Mungu. Alitaka kuwa na watu, alitaka kuwa na samaki, alitaka kuwa na nyama, alitaka kuwa na mbingu, alitaka kuwa na nchi, alitaka kuwa na mwezi, alitaka kuwa na jua, lakini kwanza akalalia maono yake. Na maono alikuwa analalia ni maji. Unasikiliza? Na Biblia inasema na Roho wa Bwana. Siingie kwa ile somo ushasikia. Naingia sasa kwa somo lingine. Na Roho wa Bwana alikuwa anatulia juu ya kilindi ya nini? Ya maji. Kwa hivyo ukiona mtu, ukiona samaki, ukiona miti, ukiona mwezi, ukiona jua, iliumbwa na mtu anaitwa jina yake Roho. Kwa sababu aliyekuwa anatulia juu ya kilindi ya maji ni nani? Ni Roho wa Mungu, Spirit of God. Kwa hivyo uamsho wa kwanza, revival ya kwanza, kusudi Adamu wapatikane na Hawa katika bustani ya Edeni, samaki wapatikane, mnyama wapatikane, vitu vyote, na kukakuwa na mchangamko na si mambo mingi ilitokana na mtu anaitwa jina yake nani? Roho. Na kama tunataka kuona mambo makubwa ikifanyika, lazima tumtegee mtu anaitwa jina yake nani? Roho. Nisikilize vizuri. Unifuate vizuri, naenda pole pole. Yesu alipokuja duniani, ni andiko sisome kwa sababu nyote mnaijua. Na Yesu ndio alikuja kufanya vitu hakuna mtu mwanadamu wote amewahi kuifanya. Ametembea juu ya bahari, ametoa pesa ndani ya samaki, amefufua watu, vipofu, viwete wanaona. Lakini kabla Yesu aanze kufanya hiyo kazi, kwa Yesu alikuja kuleta uamsho. Lakini katika Luka 4 akataka kueleza kitu gani itasababisha yeye aweze kufanya kila kitu. Aliposimama mara ya kwanza katika sinagogi pale Nazareth, Luka 4:18, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kwa ajili ya kutangaza habari nini njema kwa maskini, vipofu wapate kufanya nini? Kuona, wabubu wapate kufanya nini? Kusema, wafungwa wapate kufanya nini? Kufunguliwa, na kutangaza mwaka nini? Wa neema. Kwa vitu vyote Yesu alikuwa anaifanya, si yeye alikuwa anafanya, ni Roho ule aliyekuwa anatulia juu ya kilindi. Kwa hivyo kama tunataka kuona revival, unisikilize, hata kama kanisa ya mwanzo si ya kwanza, kanisa ya kwanza iko mbinguni, lakini kanisa ya mwanzo mitume walianzisha ile siku ya Pentecost ni kwa sababu walibatizwa na kujazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Ndio the same day watu 3,000, si watu 3,000, Ukisikia Biblia inasema watu 3,000 waliokoka ni uongo. Ukisikia Biblia inasema watu 5,000 waliokoka ni uongo. Kwa sababu jinsi Waisraeli wanahesabu watu sio vile sisi tunahesabu watu. Waisraeli wanahesabu mtu katika Agano la Kale ni mwanaume, si mwanamke. Mwanamke katika Agano la Kale hakuwa mtu, alikuwa kitu. Na ndio soma Biblia, Yesu kwanza Biblia inasema akalisha mikate wanaume 5,000 wazima, hawakuwa na hesabu mwanamke. Yakobo alikuwa na watoto ngapi? 12, lakini kiukweli utakuta na wasichana. Ukitokea kesi ndio unasikia jina ya msichana inafanya nini? Inatajwa. Sasa mkutano yote ya maneno ya Mungu, isipokuwa hapa saa zingine ndio mara mingi wanawake wanakuwa wakubwa kuliko wanani, wanakuwa wengi kuliko wanani, wanaume. Sasa ukisikia watu waliokoka 3,000 watu wazima, wanawake hawakuhesabiwa. Na watu wanaume ni watu wana mioyo migumu kushinda wanani, wanawake. Kama wanaume wazima wanaweza kuokoka 3,000, wanawake 5,000 waliokoka au 6,000. Na ni wanaume wa kina aina gani? Unisikilize vipi? Kwa hiyo ndio ilikuwa uamsho kubwa. Ni wanaume wa kina gani? Israeli kwa kumhesabu mtu mwanaume. Hiyo kitabu ya sheria Mungu alimpatia Musa. Wahubiri wengi husema Mungu alimpatia Musa sheria 10. Lakini kiukweli Mungu hajawahi kumpa Musa sheria 10. Mungu alimpa Musa sheria 613. Na kwa nini sheria 613? Kwa sababu safari ya Misri mpaka Kanaani ni kilomita 613. Kila kilomita na sheria yake moja. Na ndani ya sheria 613 kulikuwa amri 10 ya Mungu. Kuna tofauti ya amri na sheria. Sasa katika sheria ile Mungu alimpatia Musa, moja ya sheria ilikuwa inasema kwa Mwisraeli kuhesabika kuwa mtu lazima atimize miaka 30. Ndio kitu leo dunia iko naifanya, lakini si vile Biblia inaongea. Kitu inaitwa adoption. Si vile dunia inafanya, ndio neno ya Mungu inasema. Mwisraeli alipokuwa anazaa mtoto mchanga, walikuwa wanaandaa sherehe kwa kilengo. Kama ni mtoto wa maskini, na ndio maana Yesu alizaliwa kwa familia maskini. Baada ya siku 8 wanampeleka hekaluni, wanatoa njiwa kwa sababu ni familia nini? Maskini. Na wanatangaza wamepata kitoto kichanga. Lakini alipokuwa anatimiza miaka 30, walikuwa wanaandaa sherehe kubwa. Wanamtoa kuwa mtoto kumpeleka kuwa mwana, kwamba mtu mzima. Sasa hiyo ndio siku, kama ni familia tajiri, walikuwa wanachinja ng'ombe, wanaita watu wote, wanamtoa. Ndio kitu inaitwa adoption. Si kuchukua mtoto wa mwingine, kumtoa kitoto chako kichanga na kumtangaza kuwa nani? Mwana, mtu mzima. Kuanzia hiyo siku anaruhusiwa kuoa. Mungu hakutuadopte kwamba sisi tulikuwa watoto wa shetani. Sisi ni watoto wake. Biblia Kigiriki kuadopt haimaanishi unachukua mtoto wa mtu mwingine, ni mwanao, lakini unamtoa kuwa kitoto kichanga na kumtangaza kuanzia leo ni mtu nani? Mzima. Anafaa kuoa, anafaa kuwa na kwake, anafaa kuwa na kazi. Sasa sheria ilikuwa inasema, unisikilize, unifuate vizuri, lazima mtu atimize miaka 30 ndio wamhesabie mtu. Kama wanasema wanaume 3,000 waliokoka siku ya Pentekoste, hawa ni watu wazima, miaka 30 kwenda nini? 29 kushuka chini, hawafanye nini? Hawahesabiwe. Sasa ninaomba kwa mkutano, ilikuwa mkutano wa Yesu leo katika agano, kwa sababu Yesu alizaliwa katika agano la kale, hakuzalika agano jipya. Hapo naelewa. Sasa wanaume, wamama wote mweke mikono chini. Wanaume kuanzia miaka 30 kwenda juu, tuinue mikono yetu juu. Sasa ingekuwa mkutano ya Yesu, angesema hii mkutano ya Yesu ilikuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 peke yake. Wangesema mkutano leo pale ilikuwa na watu 10 na ngapi? 13 peke yake. Kwa hivyo kama unasikia waliokoka siku ya Pentekoste kwa sababu wamebatizwa na Roho. Kama umesikia waliokoka watu 3,000, jua waliokoka watu 15,000. Sasa kitu ilileta hiyo uamsho. Hawa watumishi wa Mungu wanataka revive. Huduma zao ziinuke, kazi zao zipanuke, utumishi wao uende mbali.
Lakini kusudi mtu apanuke na kuinuka na kazi yake ndi mbali, lazima ategemee watu tano wasionekana. Na mtu wa kwanza, Roho wa Mungu. Sasa kwa bahati mbaya, unisikilize, hii makanisa ya kiroho ni nadra sana wafunzwe kuhusu habari ya nini? Ya roho. Ni kama mimi, I'm doctor by profession, daktari wa wanawake. Sasa napokuwa daktari unaenda kusomea masomo ya daktari, lakini hakuna hata siku moja unafunzwa science, biology, utakuwa daktari fake. Sasa hii makanisa ya kiroho, watumishi, sisi ni watumishi wa makanisa ya kiroho, na tunategemea roho kwa kila kitu, na kila kitu tunasema ni roho anatuongoza. Lakini ni nadra sana hii makanisa ya kiroho, watumishi wa makanisa ya kiroho wafunze kuhusu habari ya nani? Ya roho. Sasa kama tunataka revive, kama tunataka Dar es Salaam haijapata revive, mnisamehe. Dar es Salaam ina watu milioni 5 na nukta karibu 5. Lakini watu wanaenda kanisani Jumapili ni watu 300,115. Kwa hiyo hawaenei fungu ya 10. Sasa na tunahitaji hii mji ya Dar es Salaam. Na tangu nikuje Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam katika miji. Kwa sababu nimeishi sasa kwa nchi, katika nchi ya Tanzania nimeishi town mbili. Tulipotoka South Africa tuliishi Arusha. Tulipotoka Nairobi tunakuja Dar es Salaam. Ni mji watu wanapenda maneno ya Mungu sana. Lakini kitu inaweza kuleta revive, uamsho, na si uamsho wa kimwili, lakini ni uamsho wa nini? Wa kiroho. Lazima kwanza watu wajue huyu roho ni nani. Number one. Number two, wajue huyu roho anatumika kwa njia gani. Sasa kila kitu unasikia ni roho. Kila kitu unasikia ni roho wa Mungu. Kila kitu aliambia ni roho. Lakini kabla ya kuwa kila kitu, aliyeumba kila kitu ni nani? Ni roho. Na kabla ya sisi utumishi wetu haijakuwa kitu chochote, huduma yetu haijakuwa kitu chochote, kabla ya makanisa yetu kuwa kitu chochote, tunahitaji kusudi igeuke kuwa kitu kumtegemea mtu anaitwa jina yake nani? Roho. Lakini nende mbali, Roho wa Mungu. Kwa sababu roho Mungu si peke yake roho. Hapana. Mungu ni roho. Shetani ni roho. Malaika ni roho. Mapepo ni roho. Sasa roho ni nani? Nende haraka. Unajua mara mingi tena unapenda wa kiroho sana. Kila kitu sasa ni roho wa Bwana ameniambia. Ni roho wa Mungu sasa. Na unajua kisha mtu akisha kwambia Mungu ndio roho wa Mungu ndio amemwambia, unanyamaza mara moja. Unafunga kinywa mara moja. Sasa roho ni nani? Wakati Yesu alifufuka, andika tu maandiko kwa sababu muda ni mchache, mnaona ni sawa, ni siku ya kwanza. Hao wanajua mimi nafundisha masaa 7, utasikia njaa, utachoka, hautalala. Na sihitaji amina yako, uko unanielewa. Shika, usinifariji kwa kitu chochote. Andika. Wakati Yesu alifufuka, ukisoma katika Luka sura yake 24 mlango wake wa 36 mpaka 39, Biblia inasema Yesu alipofufuka wanafunzi walikuwa wanajifunga kwa hofu, wanaogopa wasiuawe na Mafarisayo na Masadukayo. Unajua kwa hofu kwa nini? Kwa sababu wao walitangaza Yesu ni Masia, na Waisraeli walikuwa wanasubiri Masia. Na Masia katika sifa zake 14, moja ya sifa yake, Masia alikuwa hatakufa, ataishi milele. Sasa Yesu alipokufa wakaelewa kabisa wanafunzi waliwadanganya. Sasa inahitaji wawashughulikie kwa sababu huyu Masia wao amefanya nini? Amekufa. Na sheria inasema, kitabu ya sheria inasema Masia ataishi milele. Kwa hivyo walikuwa wanatembea na mkora, mwizi wa kiroho. Sasa wakajifunga, wakajua maisha yao kwisha. Na wakiwa katika kujifunga madirisha kila kitu, Yesu akawatokea katikati. Na alipowatokea katikati, unasikia kule nyuma mtu anasema haleluya. Lakini wanafunzi hawakusema haleluya kwa sababu milango imefungwa, madirisha imefungwa. Huyo ametokea wapi? Biblia inasema walipoona wakasema, wakafikiria ni roho. Yesu ni nani? Ni roho.
Sasa Yesu akashangaa. Unisikilize, kama kuna watu wa Mungu wenyewe walisoma chuo ya Biblia nzuri kupita watu wote, ni wanafunzi wa Yesu, kwa sababu walikuwa wanafundishwa na Mungu anayejua yote kwa miaka 3 na miezi 6. Theology. Leo watu wanasema wanasoma teolojia, lakini kiukweli watu hawasomi teolojia. Nisikilize. Mimi sitishike na mtu ambaye nimesoma chuo ya Biblia, hainitishi. I'm professor. Theology, theo maana yake Mungu, logy ni kusema elimu. Kwa hiyo watu wanaenda kujifunza elimu ya nani? Ya Mungu, ndio teolojia. Lakini vyuo ya Biblia leo haifundishi elimu ya Mungu, inafundisha elimu ya dunia ya kawaida. Kama tunataka kumjua Mungu, tunahitaji kujifunza peke yake kitu.